Okay, bana, huko mtandaoni moja ya stori kubwa ambayo imeweza kumake headlines mpaka sasa ni moja ya issue ya Harmonize kugoma kukuonesha sapoti kwa wasanii wake akiwemo Ibra, Cheed, Killy na Anjella. Hapa tunazungumzia wale wasanii wote ambao wapo chini ya lebo ya Konde Gang. Harmonize amegoma habari zile za kuoneshana support, za kupostiana postiana kazi. Mwamba huyu amegoma rasmi, hataki tena. Hii ni Bongo Touch na si kazi yetu ni moja tu, kukuletea zile updates zote zinazoendelea katika anga za burudani na zile stori zote ambazo wewe ni muhimu kwako kukufikia, sisi tunakusogezea kwa haraka na mapema zaidi. Okay, na stori kubwa ipo hivi, ilianza mara baada ya Harmonize kuweka Insta story kupitia page yake ya Instagram kwamba amegoma rasmi kuonesha zile support zile za kusapotiana kama tunavyoweza kuona kwa ma CEO wengine katika lebo tofauti tofauti. E bana, Harmonize amegoma kuonesha ile support ambayo kama tulivyoweza kuizoea kwa wasanii wake. Mara baada ya Tusui Ibra kaachia ngoma tunaweza kuona katika peji ya Harmonize, lakini pia Cheed kaachia ngoma tunaona katika peji ya Harmonize. Killy anataka kuachia EP tunaweza kuona taarifa kwenye peji ya Harmonize, na Anjella vile vile ameachia ngoma tunaweza kuona katika peji ya Harmonize. Lakini sasa Harmonize amegoma rasmi kwamba zile habari zile za kusapotiana sapotiana kwa namna ile kwamba hataki tena, na lengo lake kubwa ama maana yake kubwa ambayo nimeweza kuipitia mara baada ya kusoma ule ujumbe wake katika peji yake ya Instagram kwamba anasema Konde Gang ni lebo namba moja kubwa ama ni lebo namba moja ambao ina uwezo mkubwa sana kumsupport msanii, lakini pia na wasanii, hata wasanii wenyewe, akimaanisha kwamba waliopo ndani ya lebo hiyo wana uwezo wenyewe wa kujisapoti. Kwa hiyo hana haja ya yeye kuonesha sapoti kwa msanii mmoja mmoja. Na mwishoni tunaona sasa hivi, mara tukikumbuka nyuma kidogo, baadhi ya shutuma ama lawama zilimwangukia Harmonize kwamba ana tabia kama ya kumwangusha msanii wake. Mara baada ya msanii anaachia kazi, yeye anatafuta kitu kingine mbele yake anakiachia. Kama tuliweza kuona Ibra aliachia album, lakini pia ishu kubwa ya Harmonize na Kajala ilikuwa kubwa zaidi na ikazidi kupamba moto. Tuliona Cheed Killy, I mean, Killy aliachia EP, na pia vile vile kulikuwa na story kubwa za Harmonize ambazo zilikuja baada ama katikati ya kazi ya msanii wake. Hizi ni lawama ambazo japo ni vistori ambavyo vinakuja tu pengine bila kujiandaa ama pengine tu vinatokea tokea, lakini ni lawama ambazo zilikuwa zinamwangukia Harmonize kwamba ndo kipaumbele katika kuangusha kazi za wasanii wake. Sasa hii amekuja kuikata rasmi Harmonize, ama amekuja kuwatolea jibu kwamba kila msanii katika lebo yake ana uwezo wa kuonesha support yake mwenyewe pasipo yeye. Kwa hiyo msanii yote anaweza kujisimamia mwenyewe na kuweza kufanyaje kuonesha support yake mwenyewe. Sijui kwa upande wako umetafsiri vipi, na sijui wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Je, kweli Ibra tunaweza tukamuona Ibra mwenyewe akaunti yake ikambeba ama akaweza kujisimamia mwenyewe pasipo support ya CEO ambaye ndiye mwanzilishi na mkuu katika lebo ya Konde Gang? Kweli tunaweza kuona ukubwa wa Cheed na Killy ambao wametoka katika lebo kubwa pia ya Kings Music ambayo ni inaongozwa na Alikiba, wanaweza pia leo wakajisimamia wenyewe pasipo support ya Harmonize ambaye tayari ameshapiga hatua ya namna moja ama nyingine. Lakini pia Anjella kama tunavyoweza kumfahamu ni miongoni mwa wasanii wachanga bado katika gemu hii yetu ya mziki. Je, kweli anaweza kujisimamia mwenyewe katika kusapoti kazi zake pasipo sapoti ya Harmonize? Hivyo vitu vyote ambavyo vinazunguka kichwani, watu wengi tunatamani kufahamu kweli Anjella na Ibra Killy wanaweza kujisimamia wenyewe katika kazi zao pasipo sapoti ya Harmonize ambaye tayari ni mkubwa kimziki nchini kwetu na hata ukitoka nje ya nchi yetu pia na msanii ambaye anafanya vizuri. Pengine wewe unafahamu na comment yako ni ipi hapa katika issue hii ya Harmonize kugoma na kukataa kabisa kuonesha sapoti ya msanii wake yoyote yule kupitia akaunti yake labda za Instagram, lakini kwa namna moja ama nyingine amemaanisha kwamba amegoma. Kila msanii ana uwezo wa kujisimamia mwenyewe. Dondosha comment yako hapo chini kutokana na tamko hili la Harmonize. Wewe kwa mtazamo wako unaonaje? Je, Harmonize yuko sahihi ama anaenda kuyumbisha yumbisha wasanii wake? Tutaendelea kumuona Anjella, tutaendelea kumuona Killy, tutaendelea kumuona Cheed pamoja vile vile na Ibra pasipo support ya Harmonize, ama tunaenda kuwakosa? Mimi sijui, ila pengine wewe unaweza kufahamu. Tudondoshie hapo comment hapo chini, na ili ilikuwa ni Bongo.
Touch ambao tuko tunakuletea hii taarifa ambayo inazidi kushika headlines huko mtandaoni. Na mimi naitwa Kaina, nilikuwa nakupitisha katika moja na mbili ya habari yote ambayo inamhusu Harmonize kugoma kusapoti wasanii wake. Thanks so much, na usiache kusubscribe, lakini pia kutufollow Bongo Touch na ni account yetu ya Instagram. Ciao.
I don't wanna lie to you, mi kitu ambacho nazingatia sana, nachoangalia sana cha msingi sana kwangu, shusha kidogo, kitu ambacho nazingatia sana cha msingi ni kwamba tunatengeneza foundation, kwa sababu kwa experience yangu dogo nimekuwa katika music industry almost 8 years, 7 to 8, na nilichojifunza ni kwamba sanaa yetu ni bado ndogo sana. Nikisema sanaa yetu namaanisha industry yetu kulinganisha na wenzetu. Of course ni kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatuendeshea maisha, tunapata riziki, lakini ni ndogo kulinganisha na za wenzetu, let's say mfano labda Nigeria na mataifa mengine ambayo yameendelea. So mimi nachozingatia ni vitu vya kutengeneza foundation, kushiriki kama msanii na nafasi yangu, na nashiriki sio tu kwa ajili yangu mimi, na mimi niko na generations nyingi kibao zitakuja baadaye, watajivunia hivyo vitu ambavyo tunavipambania. So when it's come to kutengeneza foundation, hautaki kuanza kuangalia switch kimeendaje, switch kimefanyaje. As long as all we are Tanzanian na tunatengeneza foundation, cha msingi ni kushirikiana. Of course swala la mapungufu lipo kila sehemu, kwa sababu mimi kuwapa peke yangu leo kwenye hizi award sio kitu ambacho nilifurahia sana. Kuna mtu kama Ibra amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, right?
Yeah, sure.
Lakini hajabahatika, hajaingia kwenye award, hajaingizwa kwenye award. Of course ukisema uangalie waulize kwa nini hajaingia ujaji, ni kama unabishana na msingi. Huu ni msingi, so tujenge kwa pamoja. Nilimwambia mdogo wangu Ibra kwamba ukiwa disappointed kwa kuwa hujachaguliwa kwenye tuzo za Tanzania mwaka huu ndo kwanza zimeanza, basi you are thinking in box. Yani wewe unafikiria tu, unafikiria sehemu ndogo sana, umeona? So waza kikubwa, support, come out and talk about it. Kwa sababu gani? Hizo tuzo zinaenda kusaidia generations nyingi sana, watu watakuwa motivated. Na kama umeona leo kila mtu pale kwa so emotional about what's happening. Unaona kuna watu wana kazi zao zina appreciatiwa. Kuna wasanii mpaka wa nyimbo za asili, imagine anapata tunzo ya Kitanzania ambayo imethibitishwa kabisa na serikali. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeona. So all we need to care is usiangalie tu muda mwingine, usiangalie tu furaha yako, angalia pia na furaha ya watu wengine, na inawezekana furaha ya watu wengine wakawa ni wengi ikawa ina maana zaidi kuliko furaha yako wewe tu mmoja, ambapo huenda ungeweza kuipata hiyo furaha sehemu nyingine pia. So kwangu mimi all I can say all good. Kama umekuwa ukinisikiliza pale popote ambapo nilipochukua tuzo, nimekuwa nikisema kwamba it doesn't matter how many award I'm going to win tonight, as long as Tanzania Music Award is back, that's the most important thing. So huyu kapata, huyu kakosa, it's no more na ni kawaida. Yeah. So sikuja hapa na expectation ya kuja kushinda tuzo 10. I was here to present my culture. I was here to play some little part in the music industry kama msanii ambaye kwa kipindi hichi Mwenyezi Mungu amenijalia nafanya vizuri, so I have to be part of it. Kuto.